Atakuja katibu wa CCM wilaya kukabidhi awamu ya kwanza shilingi 500,000 ili madirisha haya yaweze kuanza, lakini na mlango uanze kuchongwa. Kilichobaki atamaliziwa fundi, na maanisha madirisha na milango nitayaweka mimi kama mbunge wenu wa viti maalum. Tayarisha katika suala zima la uwekezaji, kuhakikisha kwamba mnakwenda kupata taaluma ya uwekezaji. Kuna mahoteli mengi yatafunguliwa, kuna viwanda vingi vitafanya kazi. Nyinyi ndio ambao mtaweza kufanya kazi kwenye maeneo haya, lakini ili muweze kufanya kazi na kuajirika, lazima mjitayarishe kwenda kupata mafunzo ambayo yatawasaidia nyinyi muweze kuajirika na kuweza kujinyanyua kiuchumi. Ni imani yangu kwamba serikali itaendelea kuwashika mkono vijana wake ili kuhakikisha kwamba na nyinyi mnaajirika katika maeneo yenu. Ni dhahiri tunajua wengi wenu mna hali ngumu za kiuchumi, lakini viongozi wenu tupo na tutahakikisha tunashikana bega kwa bega katika kuwasaidia katika taaluma mbalimbali za kuweza nyinyi mkaweza kuajirika katika uwekezaji na uchumi wa buluu.
Lakini sasa maskani imepatikana. Kwa hiyo tupo tayari kwa ajili ya kuongeza vijana hao kwenye mchakato mzima ili kuendeleza chama chetu cha Mapinduzi. Vijana hao tutapataje? Moja miongoni mwa mambo ambayo yatapelekea yatashawishi vijana hao ni kuwa tuna vifaa vya michezo yakiwemo mabao na makeramu ambayo tutakuja kucheza katika maskani yetu hii ili kuwavuta wale wa mbali waweze kuja katika maskani yetu hii.
Kusaidia vijana kwanza kuwakusanya pahali pamoja kwa ajili ya kubadilishana mawazo katika kujiendeleza katika miradi mbalimbali ya kimaendeleo.
Kwa jiwe hili la msingi litufanye sie tuweze kusajilisha wenzetu kuingia katika hili chama, kwa sababu itakuwa kama imeshaainishwa ni sehemu fulani ambayo tutakutana. Pia tunao hii maskani, tutakutana kwa shughuli mbalimbali.